Pengine yawezekana Roho Mtakatifu ambaye anatujalia vipaji na karama nyingi, yawezekana na wewe pia amekujalia. Walau basi hebu tushirikishe vichache ambavyo wewe unavifahamu, lakini vingine pengine sisi tunavifahamu, tunaweza tukakwambia. Vichache tu.
Okay, kipaji cha kwanza kama kipaji lakini pia napenda ni uimbaji. Kipaji kingine ni ushonaji, kazi za mikono, kushona kwa mikono.
Kazi za mikono.
Hizo ndo zinazojitokeza sana.
Zinajitokeza sana. Lakini pia hata kucheka na kutabasamu, nafikiri pia nacho kinaweza kuwa kipaji kwa upande wako. Ila kwenye hili swala la uimbaji, wewe unapenda kuimba sana sauti ya ngapi?
Asante.
Au ndio ile masista hawanaga sauti?
Mimi. Hapana, masista wana sauti jamani.
Yaani mpangilio wa sauti nasema labda pengine ya kwanza, ya pili, ya tatu, labda ya nne.
Aha. Mimi naimba sauti ya kwanza na naipenda sana. Ingaji na kadiri siku zinavyozidi kwenda naanza kuipenda sauti ya tatu, lakini bado sijajifunza.
Bado.
Najaribu jaribu mara moja moja, lakini naimba sauti ya kwanza.
Okay.
Na napenda kuimba kutoka ndani kabisa.
Kuimba. Wimbo gani sana ambao unaupenda sana ukiusikia kwa kweli yani unakuweka katika tafakari nzuri sana?
Kuna wimbo unaita Ndipo Niliposema.
Sasa huo si unaanzaga na sauti ya nne huo?
Tazama
Au hebu tuimbie basi kidogo tusikie. Mimi pamoja na watazamaji walau tufurahi kwa pamoja.
nataka nikuimbie.
Sile ndipo niliposema. Hebu tuongoze hapo kidogo tusikie.
Sawa. Okay. Sawa. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Niendelee.
Unapendaga ile biti ya kwanza? Nalimgoja Bwana kwa saburi.
Sawa. Nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Asante sana. Mimi nimefurahi mpenzi mtazamaji, na kwa yule ambaye anaendelea kutufuatilia. Mimi si mwimbaji sana, lakini huwa napenda kuzisikia sauti ambazo zinatufurahisha katika uimbaji. Na kama ambavyo umesikia sauti ya sister wangu hapa Mariana, ni sauti ambayo bado inatuweka katika hali ile ile na swali lile lile la albamu yetu ya masista wetu wa Ndanda, albamu ya kwanza kabisa kama unaikumbuka. Kama ushawahi kuisikiaga. Tunakushukuru Mama Maria, ewe Mama Maria, mama ye nahangaika. Hao walikuwa ni masista wetu wa Ndanda na tunasikia, lakini bado najiuliza na swali hili na kuacha nalo mtazamaji wetu, kwa nini masista hao wanakuwa na sauti zinazofanana? Ila Mungu mwenyewe anapenda waendelee kuinjilisha katika upole na unyenyekevu. Hakika ilikuwa ni siku njema. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu.